Imani yangu hujambo mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika kipindi cha KIONGOZI 2025 ambalo ni jukwaa lako wewe na wagombea wa ngazi mbalimbali katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2025, kwa maana ya wagombea wa kiti cha urais, lakini ubunge, udiwani. Kwa upande wa Zanzibar kule tunao wanaitwa wawakilishi, lakini wapo mashehia na kwenye ngazi hizo zote. Kupitia kipindi hiki basi tunakukutanisha na wanaotiania ama kupeperusha bendera za vyama vyao katika kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Na hii leo ninazungumza na mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha wananchi CUF, Gombo Samandito Gombo. Karibu sana katika kipindi chetu cha KIONGOZI 2025, mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Ninakuona kwa namna ulivyo, umeonekana mwenye kunawiri, pasi na shaka mambo yanakwendea vizuri.
Mambo yanaenda vizuri kabisa na hasa kwa sababu naomba ridhaa ya Watanzania ili waweze kunikabidhi kijiti cha kuweza kuwatumikia. Kwa hiyo kwa raia namba moja wa Tanzania niwatumikie maana.
Kuwa raia namba moja wa taifa la utukufu la Tanzania. Sasa naam, nitakuwa nazungumza hapa na Gombo, mgombea wa nafasi ya urais kupitia CUF kama nilivyoeleza, kwa sababu yeye ni mtiania kupitia chama hicho, na itakumbukwa tangu kipenga kipulizwe rasmi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kufanya uteuzi wa wagombea tarehe 27 ya mwezi wa 8, kampeni zikaanza rasmi tarehe 28 ya mwezi wa 8, na tumeshuhudia pilika pilika hizo za kampeni kupitia vyama mbalimbali zikiwa zimeanza, na hivyo sasa tukiwa tunaenda kuzungumza na wewe Gombo, binafsi ninakutambua ama kukufahamu kwa uchache kama mtaalamu wa mambo ya mipango miji, ukitopea kwenye eneo hilo, usimamizi wa ardhi na mambo ya mipango miji na mambo kama hayo. Kwa faida ya mtazamaji, umweleze sasa kwa kifupi kabisa kuhusu historia yako binafsi kabla ya kwenda kujikita na namna ulivyoingia kwenye masuala ya siasa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwa kukuambia kwamba na kuambia Watanzania kwamba mimi nimezaliwa mwaka 1970 katika kijiji kinaitwa Ngudama kwenye chuo cha kilimo Ukiriguru, ni hapa hapa mkoani Mwanza, na nimesoma shule ya msingi sehemu wilaya ya Mbogwe, wakati huo inaitwa Kahama, ilikuwa Shinyanga wakati huo haijatenganishwa kutengenezwa mkoa wa Geita. Sasa hivi Mbogwe iko Geita. Kwa hiyo nimetoka pale nikaenda Shinyanga sekondari, nikasoma sekondari pale form 1 mpaka form 4. Baadaye nilikuja form 5 na 6 nikasoma Lake sekondari hapa hapa mjini. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya ardhi. Nikasoma pale degree ya kwanza inahusu mipango miji na vijiji. Nikatoka pale nikaajiriwa na halmashauri ya manispaa ya Ilala. Nimekaa manispaa ya Ilala miaka 9, nikahamia Songea, manispaa ya Songea nikafanya mwaka mmoja, halafu hapo nikastaafu. Na kabla ya hapo mwaka 2004 nilikwenda nchini Holland kusoma masters degree ya Urban Management and Development, yani mipango ya usimamizi wa maendeleo ya miji. Kwa hiyo nikasoma huko, nilisoma chuo kikuu cha Lund, nikasoma Urban Transportation Planning, yani mipango ya usafirishaji na usafiri mijini. Kwa hiyo nikasoma kule nikamaliza, nikarudi nikaendelea na kazi. Lakini
Kwa hiyo wewe ni mipango, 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 mipango na wewe
ya mipango, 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 lakini hasa inayohusu makazi ya binadamu.
mambo ya makazi.
Ndio.
Sasa hongera sana kwa wasifu huo mfupi. Pengine sasa kwenye eneo la siasa, kwa sababu pengine yawezekana kuna ambao wanakusikia ama walikusikia ulipoenda kuchukua form Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini wengine sasa walikusikia baada ya chama chako kukupa ridhaa ya kuwa mgombea kupitia CUF.
Ndio.
Safari yako ya kisiasa ipo vipi mheshimiwa?
Mimi sio mgeni sana katika siasa. 2015 niliwahi kugombea ubunge katika jimbo la Mbogwe. Bahati mbaya kura hazikutosha, kwa hiyo sikuweza kupata kuchaguliwa kuwa mbunge. Niliishia kwenye hatua za awali, wakati huo nilikuwa niko Chama cha Mapinduzi. Nimetoka kule nikapata uteuzi, nikaenda Mbinga, nikawa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Baadaye nikastaafu mwenyewe kwa kupenda mwenyewe, basi nikarudi mtaani kuendelea na biashara zangu, lakini bado nilikuwa naona kwamba kuna mambo mengi ambayo hayaendi vizuri katika nchi yangu, na nikawa naona kwamba njia nzuri zaidi ya kuweza na mimi kushiriki katika kurekebisha hayo ambayo naona ni mapungufu ni kupitia kwenye siasa, kwa sababu ni sehemu ambayo maamuzi yanafanyika vizuri zaidi. Si sehemu ambayo naweza nikakaa nikawa nasubiri kuamuliwa kwamba nifanye nini. Kwa mapungufu niliyoyaona katika nchi yangu, nilitamani sasa nitafute utaratibu wa kuingia kwenye namna ambayo inatakiwa mimi ni tatue matatizo ya wananchi kupitia uwezo wangu na kile ambacho Mungu alishanijalia. Kwa sababu nilishaona kabisa kwamba nikikaa pembeni na kuanza kulalamika haitanisaidia. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukija kuangalia nchi yetu ya Tanzania imeshakuwa na makundi mawili. Ina kundi la walalamikaji na ina kundi la walalamikiwa. Sasa wale wanaolalamika tu, mimi mara nyingi wanawaambia unalalamika nini? Kwa sababu unayemlalamikia yuko pale kwa sababu aliingia pale kwa mujibu wa taratibu fulani au taratibu za kisheria. Hakuna ambaye unakuta kwamba ameingia akawa rais bila kufuata utaratibu. Hakuna waziri aliyewahi kuwa waziri bila kufuata utaratibu. Kila jambo limefuata utaratibu, lakini kama limefuata utaratibu likafika mahali likaharibika, basi na wewe unayeona huo uharibifu ukiwa nje, tafuta utaratibu na wewe kwa kutumia utaratibu uliopo, nenda na wewe ukatafuta wewe nafasi ya kuingia kwenye uwanja uicheze ngoma. Ndio maana na mimi sasa nikaona kwamba hapana, nisikae pembeni na mimi nikawa sehemu ya walalamikaji, wakati naona kwamba ninayo solution ya kuweza kwenda kuzungumza na Watanzania na kuwaeleza kwamba hili tulifanye hivi, hili tusilifanye namna hii. Kwa hiyo nimeingia kwenye ngoma niicheze mwenyewe.
Basi na shaka kwa kifupi hayo unayoeleza ni kama ndio msukumo wa wewe kuingia kwenye siasa, na mpaka hii leo umeenda kugombea nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni yapi hayo ambayo unasema ulikuwa unayaona hayaendi sawa na sasa haujataka ubaki kwa mlalamikaji, lakini wewe kama sehemu ya utatuzi wa haya matatizo?
Yako mambo mengi sana ndugu mtangazaji, lakini kwa sababu ya muda labda nitazungumza machache. Lakini la kwanza kabisa ambalo nijaribu kuliangalia, mimi katika maisha huwa naona kuna dharura moja kubwa sana katika maisha ya binadamu. Dharura hiyo ni dharura ya kiafya. Unapozungumzia afya, mtu ukiugua hakuna muda wa kusema kwamba usubiri au uahirishe au ujiandae kwanza. Ni kwamba ikifika wakati unaona kwamba unaumwa, kinachofuata pale ni kwenda kupata matibabu. Lakini nchi ya Tanzania kwa muda mrefu sasa, ukiachia kipindi cha awamu ya kwanza cha Mwalimu Nyerere, wakati huo sisi tuliokuwepo wakati huo tulikuwa tunatibiwa bure, tulikuwa hatujui namna ambavyo gharama za kutibiwa.
Gharama.
Baadaye yalianza mambo ya kuchangia huduma za afya, lakini sote tumeshuhudia kwamba uchangiaji wa huduma za afya umesababisha watu wengi sana wasio na uwezo kushindwa kumudu hizo gharama, na matokeo yake watu wengine wanafariki. Kufa ni wajibu na ni lazima, lakini sasa sio kufa kwa uzembe. Sasa mimi nikaona kwamba kwenye eneo hili la afya liko tatizo, na tatizo lenyewe ni kwamba serikali sasa hivi inaifanya afya kuwa nayo ni kitega uchumi, na ndio maana imeseti malengo ya ukusanyaji wa mapato kwenye hospitali zetu. Mimi nasema hivi, mimi nikichukua madaraka, wananchi wa Tanzania wakiniamini na kunipa kura zao Oktoba kupitia chama cha CUF, mimi nitahakikisha afya inakuwa ni bure, hakuna bima ya afya. CUF inafuta kabisa bima ya afya, na kwamba binadamu wote wa Tanzania wote watapata hiyo haki. Ujue kwamba CUF tunasimamia haki za watu. Sasa haki ya kutibiwa iwe ni ya bure, si kwamba mtu anafika mahali anaugua anaanza kujiuliza atafikaje hospitalini, atatibiwaje. Bima ya afya iliyopo sasa hivi ni ile ambayo unapata kadi yako, unakwenda hospitali, ukifika pale ukionyesha, anakuambia dawa hii na hii na hairuhusiwi kutibiwa, hiki na hiki na hiki na hiki hakipo, mpaka dakika hii hiki hakipo. Matokeo yake tunakuja tunaanza kusikia kwamba mfuko wa bima ya afya wenyewe hauna hela. Sasa nikaona kwamba jukumu la Watanzania, jukumu la serikali kwa ujumla wake ni kuhakikisha kwamba huduma muhimu za jamii serikali inahakikisha watu wanazipata bila kujali gharama zake.
Utafanya nini kufanikisha hayo yote ambayo unayaeleza?
Mpaka sasa hivi nataka nikwambie tu ndugu mwandishi kwamba Tanzania ina hela nyingi sana. Ni hela nyingi kabisa ambazo hatuna tatizo la kusema kwamba tuna tatizo la hela la kushindwa kutoa afya bure kwa watu wetu. Kwa sababu ukija kuangalia sana kinachotusumbua ni maamuzi. Tunaamua nini na tunafanya nini. Lakini kuzungumzia swala la hela na rasilimali zipo. Kwa mfano ukija kuangalia tu sasa hivi kuna miradi ambayo serikali inafanya. Na miradi hiyo sisemi kwamba ni mibaya, ni mizuri tu, ni mizuri kabisa. Lakini sasa vipaumbele ambavyo imeviweka serikali, mimi ningesema kwamba badala ya kuanza na kitu hiki tungefanya kitu hiki. Kwa mfano shirika la ndege tunaambiwa kila siku kwamba linaleta hasara, lakini sio kwamba shirika la ndege ni baya. Shirika la ndege linaleta faida, lakini faida yake mara nyingi inakuwa indirect. Watu wapande ndege wenye uwezo wa kupanda ndege, halafu baadaye faida ipatikane, Halafu baadaye ndo imfikie na mtu mwingine kupitia kodi, kupitia nini. Lakini mimi nasema kwamba pesa kama hiyo ambayo imeweza kununua ndege nyingi, pesa hiyo pia inapatikana Tanzania. Ikishapatikana pesa kama hiyo, tunaipeleka moja kwa moja kwenye afya. Na hii inaweza ikatokana tu na kitu kidogo tu cha kwamba ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa pesa ambazo zinapatikana Tanzania ziweze kusimamiwa vizuri, na CUF iko tayari kwa hilo, kuhakikisha pesa zimesimamiwa vizuri, zimeenda pale ambapo zinahitajika ziende. Kwa hiyo sasa afya ni swala ambalo CUF inaona kwamba hatutaki liwe swala la dharura. Kwa hiyo tutalipa kipaumbele kwa gharama yoyote, kwa sababu hakuna namna ambayo tunaweza tukamsaidia maskini wa Tanzania ambaye hawezi kujigharamia mwenyewe katika matibabu. Hatuwezi kuzungumza habari ya kumwambia mtu akalipe 100,000 kumuona daktari au 20,000 kumuona daktari. Tunataka aingie pale atibiwe, kwa sababu kinachotumika kufanya kazi yote hiyo ya matibabu ni rasilimali ambayo na huyo anayekwenda kutibiwa na kulipia ni mali yake pia. Kwa hiyo ni lazima.
Tutakuja kutizama vipaumbele vingine. Umelieleza vizuri eneo la afya hapo na namna ambavyo hutaki alitazamwa kwa udharura. Kabla ya kuvitazama hivyo vipengele ama vipaumbele vingine ambavyo vinawaongoza wewe na mgombea mwenza wako, ningetamani kujua vile vile umetueleza kwenye historia sasa ulivyoingia kwenye siasa na matazamio ama matamanio yako na msukumo ambao umekufanya mpaka sasa hii leo tunazungumza nawe kama mgombea wa nafasi ya urais. Ni zipi falsafa ambazo zinakuongoza wewe binafsi, lakini sasa na chama chako kwenye kinyang'anyiro chenyewe cha uchaguzi mkuu mwaka huu?
Kwa ujumla ni kwamba chama cha wananchi CUF kina imani yake, na imani hiyo ndio imani ambayo mimi pia nasimamia. Sina imani tofauti na imani ya chama changu, kwa maana tu ya kwamba chama changu kinaamini haki sawa kwa wote, na haki hizi ziko za aina nyingi. Mojawapo nimekwambia ni haki ya afya, kuna haki ya kupata elimu, kuna haki nyingine mbalimbali nyingi tu zipo, haki za kupata ajira zipo. Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao za msingi, haki za kuishi, sio zile haki ambazo unakuta kwamba zingine zinaporwa. Unaona, kwa mfano mtu anapokuwa anakuwa anaishi kwenye nchi yake kwa wasiwasi, tayari haki yake ya kuishi kwa amani na utulivu anaikosa. Kwa hiyo CUF tunaamini katika haki, na mimi naamini katika haki, na CUF ikichukua madaraka itahakikisha haki za watu zinasimamiwa ipasavyo, watu waweze kuishi vizuri.
Sasa nikirudi sasa kwenye eneo la vipaumbele, umezungumza kwenye eneo la afya kwa vizuri kabisa.
Ndio.
Maeneo yapi mengine ambayo binafsi wewe yanakukosesha usingizi mpaka ukasema hapana, mimi nataka niende nikawanie kiti cha urais ili nikafanya haya maamuzi ambayo ninasema ninayabeba, na ili hizi sasa changamoto ambazo ninaziona nikasaidia kwenye utatuzi wake?
Nimesema swala la afya tumemaliza, lakini naweza nikaja swala la elimu. Elimu mpaka sasa hivi kwa Tanzania bado inawagawanya Watanzania, kwa sababu inapofika kipindi ambacho mtu anataka kwenda kusoma, mwingine inafika labda yuko mbali sana na elimu, na huduma ya elimu, lakini anapofika kwenye level ya kufika vyuoni analazimika kwenda kukopeshwa mkopo. Mwingine anaambiwa kwamba hana sifa ya kukopeshwa, lakini yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo unajikuta kwamba mkopo labda unapelekwa kwa mtu mwingine ambaye rasilimali inayotumika kumkopesha ni rasilimali hiyo hiyo ambayo anaimiliki pia yule ambaye amenyimwa ile chance ya kwenda kusoma. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba hapana, lazima tutengeneze utaratibu ambao kila Mtanzania ataipata haki ya elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bila kuilipia. Kwa sababu nimeshakwambia kabisa, ndugu mwandishi, ujue kwamba Tanzania hatuna tatizo la hela, hatuna tatizo la rasilimali, tuna tatizo la matumizi mabaya ya pesa, tuna matatizo ya ufujaji wa rasilimali za nchi. Kwa hiyo sasa CUF itahakikisha kwamba rasilimali za nchi na fedha ambazo zinakusanywa zinatumika vizuri, na haya yote yanawezekana bila tatizo. Kwa hiyo swala la hela sio tatizo, unaona. Kwa hiyo ajira tutazitengeneza vizuri na zenyewe tutahakikisha kwamba watu ambao wana vyeti vyao. Nitakupa mfano ndugu mwandishi. Sasa hivi mara nyingi sana serikali inasimama na kusema Tanzania hakuna ajira, duniani hapa kuna tatizo la ajira, Afrika kuna tatizo la ajira, lakini nataka nikwambie kwamba Tanzania bado tatizo la ajira hatuna. Lile neno linalosema kwamba watu wanakosa kazi ni neno ambalo si halisia, kwa sababu ukija kuangalia sana, tuchukulie mwalimu, tuchukulie kwa mfano mwalimu au tuchukulie kwa mfano daktari, ni sekta ambazo ziko popular, kila mtu anazifahamu. Ukienda kumuuliza labda mkurugenzi wa halmashauri fulani, atakwambia hospitali yake ya wilaya inahitaji madaktari labda 50, lakini mpaka sasa hivi akikwambia waliopo wangapi, anakwambia wako 10, lakini upungufu madaktari 40 kwa mfano.
Lakini wakati huo huo madaktari ambao unaambiwa pale kuna upungufu, mtaani kuna madaktari wengi zaidi ya 40 ambao hawana kitu chochote wanachokifanya. Sasa kwa nini keki inawekwa pale, chakula kiko pale, halafu serikali inawagawanya watu kwamba wengine wapate wengine wasipate, wakati ambao sisi tungetegemea kwamba kama kuna gap la wataalamu, lazima wataalamu walioko mtaani wapelekwe pale waweze wakaenda kufanya kazi, wakatumie nguvu yao wakiwa bado vijana.
Na umezungumza vizuri sana kwenye maono ambayo unayo ukishabihianisha vile vile na yale ambayo umeyaita ndio imani ya chama chako cha CUF. Tukitazama kwa mwenendo wa mambo ambavyo umekuwa ukienda kwenye chaguzi ambazo zimefanyika kama zilizopita, CUF ni miongoni mwa vyama vichache ambavyo tangu kuanza kwa uchaguzi ama demokrasia ya vyama vingi kimeshiriki kwenye kila uchaguzi tangu mwaka 1995, na hesabu zinaonyesha kwamba pamoja na kwamba kura zinaongezeka kwa CUF kwa maana ya watu wanawapa kura, lakini asilimia inapungua, na hiyo inaeleweka kwa sababu pengine watu wanaongezeka idadi, lakini sasa ukiwaanisha inakuwa ni asilimia ndogo ambazo mmekuwa mkiambulia. Ningetamani kufahamu pamoja na wagombea ambao wamepata kupita ama kushiriki kwenye nyakati zilizopita, wewe na mgombea mwenza wako mnaenda kujipambanua vipi CUF ya mwaka huu ikawe tofauti na CUF iliyoshiriki kwenye chaguzi zilizopita?
Mtangazaji, nikuambie tu kwamba ukipita mtaani kule ukasikiliza maneno ya watu wanavyozungumza kule, utajua fika kabisa kwamba watu wanataka mabadiliko. Mambo mengi yanawakera, minong'ono mingi sana. Nafikiri wewe unafuatilia mitandao ya kijamii, unafuatilia watu wanavyolalamika na nini na nini. Malalamiko hayo sio ya bure. Waswahili wanasema kwamba mtu labda wanasema ashakumsima tusi, mtu hawezi kuchamba bila kuwa amejisaidia. Sasa watu hawawezi kulalamika bila kuwa kuna tatizo la kulalamikia. Kwa hivyo sisi kama CUF tumeshaona Watanzania walivyochoka na utawala uliopo. Watanzania wamechoka bwana, wanahitaji mabadiliko. Na sisi CUF ndio chama pekee ambacho kitaleta haki na mabadiliko ambayo wananchi wanayataka.
Ni kipi sasa cha mno ambacho mwaka huu mnaenda kukifanya kama CUF ili sasa yale yaliyojitokeza miaka iliyopita, kwa maana ya kwamba ndio mnapata imani kwa watu, kura hazitoshi kama ambavyo umesema ulipogombea ubunge 2015 kura hazikutosha, si ndivyo? Na hata kwenye ngazi ya urais wagombea ambao wamekuwa wakishiriki kura zimekuwa hazitoshi. Sasa ningetamani kusikia, na mtazamaji pasi na shaka ningetamani kusikia mnaenda kufanya nini cha mno cha kuwashawishi Watanzania ili wawape kura za kutosha ili mshike dola sasa.
Tunawashawishi Watanzania kwa kuambia tunayotaka kuyafanya. Watanzania wa umri wako na Watanzania wa umri wa chini yako na wengine hawajawahi kuiona afya bure. Kwa hiyo tuna CUF tunakwenda na hiyo afya bure, tunakwenda kuwashawishi, na hiki tunachozungumza hapa nawaambia Watanzania, Watanzania msifanye makosa. Mwaka huu ufanyeni uwe mwaka wa mabadiliko. Kwa hiyo tuseme kwamba Watanzania wanachagua moja tu sasa hivi ambalo ni CUF, watupatie hiyo nafasi na sisi tutawapa kile wanachokitaka.
Na ulieleza mwanzo yale ambayo mmeyabeba kama kipaumbele chenu, na tunafahamu kila serikali inapokuwa inaingia, hasa baada ya uchaguzi, kunakuwa na zile walau siku 100 ambazo zinakuwa zimetengwa kwamba kuna mambo ya haraka ambayo hayatahitaji hata mipango ya muda mrefu, lakini ndani ya siku 100 nataka mwe mmeyafanya.
Ndio. Ndio.
Nyie pia kwa upande wenu CUF ni yepi ambayo mmeyapangia hivyo?
Kuna yako mambo ambayo kama CUF mimi nimepata madaraka leo na yamaliza leo leo. Yako na yale ambao nikipata madaraka nitayapa angalau siku 100 na kuendelea. Mambo machache ambayo nikipata madaraka mimi leo kama rais wa Tanzania nimemaliza kuwapa tu, dakika hiyo hiyo afya inakuwa bure, na bili ya siku hiyo ambayo mimi nimemaliza kuwapa haitalipwa na kuendelea hapo na kuendelea. Dakika hiyo hiyo nitatangaza kwamba afya ni bure na no, elimu ni bure kuanzia pale pale. Na siku hiyo hiyo nitatangaza kwamba kikokotoo kwa wafanyakazi kimefutwa siku hiyo hiyo. Unaona? Kwa hiyo yako mambo ambayo nitayamaliza siku hiyo hiyo. Lakini kuna mambo ambayo yatachukua muda kidogo. Ndani ya siku 100 nategemea kufanya kazi ya kubadilisha sheria na baadhi ya mifumo ambayo ipo ambayo inapelekea kuleta rushwa nyingi, inapelekea kufanya wafanyakazi wasifanye kazi vizuri, inasababisha minong'ono mingi kwa wananchi. Kwa mfano kuna swala la katiba. Mimi nikipata madaraka nafikiri ndani ya siku 100 tutakuwa tumeshaanza mchakato wa katiba na kwamba tume itakuwa imeshachaguliwa kwa ajili ya kuratibu utaratibu wa kutengeneza katiba mpya. Kwa hiyo katiba mpya itaanza kushughulikiwa ndani ya siku 100 na hatutegemei kwamba imalize mpaka miezi 6 katiba mpya haijakamilika.
Eneo mojawapo ambalo ningetamani kusikia mipango yenu kama CUF ni kwenye eneo la uchumi na maendeleo kwa ujumla wake.
Ndio. Ndio.
Ni kwa namna gani mnalitazama pia kwenye eneo hili la uchumi, ambapo ningetamani nifahamu vipaumbele hasa walau hata vitatu tu kwenye eneo la ukuzaji wa uchumi wa Tanzania, sababu tunajua kama taifa kwenye dira yetu ambayo utekelezaji wake utaanza mwaka 2026 kwa maana ya dira 25 mpaka 2050, tunalenga kuwa uchumi wa kati wa juu kabisa ifikapo mwaka 2050. Ninyi kama CUF mnalitazama vipi eneo la uchumi na namna ambavyo mnahisi itaenda kuchechemua pia maisha ya Watanzania?
Cha kwanza kabisa lazima serikali iingie kwenye uzalishaji sambamba na sekta binafsi. Kwa hiyo serikali tutahakikisha kwamba inajenga viwanda. Hakuna swala la kusubiri watu binafsi peke yao wajenge viwanda, na serikali itajenga viwanda kama ilivyokuwa zamani. Ukumbuke kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa na viwanja kama Mwatex, Mutex, Kiltex na viwanda vingi sana. Sasa hivi serikali imejitoa kwenye uzalishaji, matokeo yake wanaozalisha wanaiendesha serikali wanavyotaka, na ajira hazitoki kama zinavyotakiwa kutoka. Kwa hiyo jambo la kwanza tutakalolifanya, tutahakikisha kwamba serikali yenyewe kwa kutumia resources zake nayo inajenga viwanda ambavyo vitazalisha rasilimali, zitazalisha pesa ambazo zitatumika kwa ajili ya uchumi wa nchi, viwanda. Lakini kilimo ndicho kinachoajiri watu wengi sana, kilimo na mifugo tutakipromote na kuhakikisha kama nilivyokuambia kwenye swala,
Na hapo lilikuwa linakuja swali mahususi kabisa kwenye eneo kama la kilimo, mifugo na uvuvi pamoja na biashara ndogo ndogo, kwa sababu wako kwa ujumla wake kwenye eneo la kilimo, mifugo, uvuvi na wafanyabiashara wadogo ndio wanaotajwa kwenye uchumi wetu, wanachangia pakubwa ama wanashughulisha watu wengi kwenye maeneo hayo, lakini uchumi wao si mkubwa vile kama ambavyo inaonekana wanafanya shughuli kubwa sana kwenye eneo hilo.
ndo ninakwambia sasa hivi
Mtafanya nini sasa kwenye maeneo hayo?
nimekwambia kwamba CUF ina insist kujenga viwanda, agro related industries, viwanda ambavyo vinahusiana na mambo ya kilimo vitajengwa vya kutosha vya serikali. Sekta binafsi hatusemi kwamba isijenge, lakini tunajua sekta binafsi iko after profit. Sasa inapokuwa after profit, serikali inashindwa kupata nguvu ya kuweza kuinua uchumi wake kupitia kodi tu inayokusanya kule. Kwa hiyo serikali lazima ijenge nayo viwanda vyake vya serikali ambavyo vitazalisha. Kwenye kilimo viwepo viwanda ambavyo vinahusiana na kilimo, kwenye uvuvi viwepo viwanda ambavyo vinahusiana na uvuvi, na pia kusaidia uvuvi wa kisasa na kutoa elimu ambayo inafanana fanana na mambo ya uvuvi na mambo ya kilimo, na kuhakikisha kwamba ardhi iliyopo pia inagawiwa na kutumika katika hali ambayo itaweza kuleta tija. Kwa mfano kwenye kilimo cha umwagiliaji tutakipa kipaumbele sana. Tutakipa kipaumbele sana kwa sababu kilimo cha kutegemea mvua hakitoshi kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupata kile wanachokihitaji. Tunataka sisi tuzalishe chakula ambacho tunaweza kuzalisha chakula lakini kikawa ni sehemu ya biashara pia. Nchi kama majirani zetu hao hawana vyakula, sisi ndio tunaweza tukawa tunawalisha, tunawalea. Kwa hiyo kama CUF viwanda tutavipa kipaumbele sana, serikali itafanya. Na hata kwenye kilimo na ufugaji, zile ranchi kama za Kongwa nini, umeshasikia mara nyingi wanasema oh, vitu vinavyosimamiwa na serikali haviwezi kukua, watu wanaiba tu vitu vya umma si na nini. Kwenye serikali ya CUF hilo swala halipo.
Mtafanya nini? Pengine mtabadili mtazamo ama mtawekeza zaidi kule ili kuchochea usimamizi?
Hatutawekeza tu, kwa sababu nikwambie tu ndugu mtangazaji, mambo mengi yanakwama si kwa sababu hakuna uwekezaji. Uwekezaji unaweza ukafanya mkubwa sana, lakini uwekezaji wako ukawa wa ovyo ovyo tu usiposimamiwa vizuri. Tutawekeza, lakini swala la usimamizi tutalipa kipaumbele zaidi, na hili swala la usimamizi litaendana na mabadiliko ya sheria. Kuna sheria nyingi ambazo inabidi tuzibadilishe ili ziweze kutusaidia kusimamia vizuri, kwa sababu mpaka dakika hii nikwambie tu, nidhamu unayoiona kwenye nchi nyingine zilizoendelea na zinazoendelea na zilizofanikiwa, nidhamu ya watu inatokana na uoga wa kutotenda makosa. Sasa hivi hapa Tanzania watu hawaogopi kufanya makosa, kufanya kuiba, kula rushwa, hawaogopi kwa sababu hawaadhibiwi wanapokamatwa kwamba wameiba. Nitakupa mfano mmoja. Mimi nimewahi kuwa mkurugenzi wa halmashauri. Katika sheria ya utumishi ambayo nategemea kwamba ndani ya siku 100 nayo itakuwa ni miongoni mwa sheria ambazo zikiambatana na katiba kurekebishwa, ni kwamba mtu akiiba mali ya serikali mara nyingi kuna adhabu tatu. Kuna adhabu ya onyo la barua, karipio, mwenyewe unajua, kuna adhabu ya kushushwa mshahara na kuna adhabu ya kufukuzwa. Lakini hivyo vitu vyote havifanyiki straight.
Ni kwamba lazima upite ngazi mbalimbali za vikao ambavyo na vyenyewe ukifika kule mtu anaingia kule. Kwa Tanzania mtu akiiba si rahisi kusema kwamba labda utamdhibiti arudishe pesa afanye nini. Sisi CUF tunasema hivi, pesa inapotokea itarudia pale pale. Swala la kusema kwamba mtu aibe aende alafu tumwache, hapana. Sisi tuna utaratibu wa kwamba pesa ikipotelea, kwa mfano kama hapa imekuja pesa ya umma tumeitoa kwa ajili ya kazi fulani ikapotelea hapa, tunawabana hawa watu, namba moja, warudishe pesa yetu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hilo tutakuja kwenye marekebisho ya sheria ya utumishi wa umma. La pili, akishindwa kurejesha pesa tunamfilisi yeye na wadhamini wake. Lengo letu ni kwamba pesa yetu irudi. Unaona, akishindwa kuyafanya hayo yote, tutawauliza Watanzania, huyo mtu tumfanye nini? Kwa sababu kama ameiba pesa halafu ameshindwa kuirudisha, tumemwambia irudishe, tumetafuta cha kufilisi hatukioni, tunawauliza Watanzania kwamba sasa huyu mtu katuibia pesa yetu ambayo sisi
Pengine kwa utafiti mliofanya na mnahisi Watanzania watasema wafanywe nini watu wa hivyo?
Tutawasikiliza Watanzania wakisema kwamba mtu anunuliwe suti, aliyeiba tumnunulie suti, tumpeleke na Dubai likizo, tumnunulie na gari, tutamnunulia. Unaona? Lakini tu nikwambie kwamba lazima mtu akiiba na tukamkamata arudishe pesa, na tutamfukuza kazi, na tukishamfukuza kazi hataruhusiwa kuajiriwa tena katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maisha yake yote. Hili linakwenda ni sambamba na wakandarasi na watu wengine wa aina hiyo. Umepewa kandarasi ya barabara, umeifanya ovyo ovyo, tumebaini kwamba umefanya ovyo ovyo, tutakwambia kwanza, cha kwanza urudishe pesa. Ukishindwa kurudisha pesa, tunakufilisi na tutakupiga marufuku, hutaruhusiwa tena kufanya kazi ya ukandarasi ya aina yoyote kwenye nchi hii. Tunataka tuone kwamba watu ambao wanafanya shughuli zetu tunazowapa ni uadilifu kwa kwenda mbele, na tuyapate yale tunayohitaji. Hakuna kumwachia mtu ameiba pesa unakwenda kumfunga, uendelee tena kwenda kumhudumia. Hatutaki hiyo biashara sisi, na hatutaki kuona watu wako magerezani wengi. Sisi tunachohitaji ni kwamba mtu umeiba, rudisha hela zetu, nenda zako. Ukishaondoka kwenda zako kule, hatuna time na wewe. Nenda kaendelee kuishi na utaratibu wako wa maisha. Wewe ulikuwa mwizi, tumekuondoa huku, nenda mtaani kaendelee kufanya biashara zako. Unaona? Lakini umerudisha kwanza pesa yetu. Kwa hiyo kipaumbele sisi, ili kutia discipline watu, lazima mtu kitu kikipotea kwake kirudie kwake pale pale bila kuchelewa. Na hilo tutakuwa wakali kweli kweli. Hatutaruhusu mtu achezee mali ya umma. Ndio maana nasema lazima tuanzishe viwanda ambavyo faida yake itakuwa moja kwa moja inakwenda kwa wananchi, sio faida ambayo tunaipata kwa kuzunguka kupitia kwenye kodi, kodi ambayo inakuwa ni ya makadirio. Na hili swala la kodi, ndugu mtangazaji, nilikuwa sijakwambia, nataka nikwambie kwamba kodi za Tanzania ziko nyingi sana, ambazo ukiambiwa hata wewe uzihesabu sasa hivi, hata mimi sijui idadi yake. Tunataka sisi kama CUF tutengeneze utaratibu kodi iwe moja tu. Wafanyabiashara wote hawa unaoona wanazunguka wanafanya kazi hawa walipe kodi mara moja kwa mwaka, halafu akishamaliza kulipa wafanye biashara zao TRA, hatuingii huko kwenda kuwasumbua sumbua, hapana. Tuzifinyange finyange zile kodi ziwe kodi moja, na hili litafanikiwa kwa njia moja. Unauona sasa hivi mfumo wa NIDA ulivyo. NIDA ilivyo sasa hivi, simu yako uliyoishikilia mkononi hapo imesajiliwa na NIDA. Ukiangalia makampuni yote yamesajiliwa, wakurugenzi wake na NIDA. Karibu kila kitu sasa hivi NIDA inatumika. Sasa tutafanya Tanzania iwe na satellite yake na mfumo wa kidijitali ukae vizuri, ili kila mmoja tunapochukua NIDA yake tufahamu kwamba anapata nini, anatumia nini. Kwa hiyo tupate kodi moja tu kwa mwaka ambayo mtu atailipia, na akishamaliza kulipa kwa mfumo huo, yeye anabaki kufanya biashara yake kwa mwaka mzima, hasumbuliwi. Kwa hiyo wafanyabiashara ni watangazie tu kwamba hiyo inakuja kuwa ni neema na fursa. Lipa kodi yako mara moja, kaa mwaka mzima, kila mahali nenda hudumiwa, hakuna mambo ya kukaa unahangaika hangaika. Unaona? Kwa hiyo hali hiyo sisi tunaiangalia sana. Na lingine ambalo tunataka kulifanya pia, nalo linaniumiza roho sana. Mimi kuna kajumba kangu nimejenga mahali fulani vijijini kule. Nikaomba niwekewe umeme, nikaambiwa kwamba nguzo 5 nilipe milioni 15. Na ni vijijini ambako natakiwa nilipe 27,000. Nikasema kwamba mimi nikiwa rais, service line ya umeme bure. Yaani TANESCO akiona nyumba imejengwa pale imeisha kujengwa, wanapeleka nguzo ya umeme na wanakwenda kuingiza umeme mle bure bila kulipa chochote. Halafu watakapoingiza umeme mle, yule mtu aliyemo mle ndani akinunua umeme watakata kapesa kao kidogo mpaka siku atakapomaliza ile deni ambalo anahitaji kuliangalia. Lakini natamani kwenye utaratibu huo huo, kwa sababu resources tulizonazo kama madini ya uranium na resources nyingi za maji na nini na nini, natamani huduma kama za umeme ziwe za bure tu.
In the long run tukiwa na CUF, maana tukitumia umeme wa nuclear hakuna sababu ya wananchi kulipa gharama za umeme, na zenyewe zitakuwa bure tu kama ambavyo ziko za afya na nini, kwa sababu tutatumia resources ambazo tunazo. Uranium tunayo ya kutosha, ambayo tunaweza tukaitumia kwa miaka mingi tu na tukapata umeme wa bure kabisa.
Sasa Bwana Gombo, umezungumza vizuri kwenye namna ya mambo yanayosokota moyo wako kimaendeleo, ama yale ambayo unatamani yachechemue maendeleo ya Watanzania.
Ndio.
Ningetamani kwenye eneo lingine la muhimu la ustawi wa jamii, kwa maana kimahususi nimeona mgombea mwenzako ni mwanamke kipekee kabisa. Sasa pengine chama chenu CUF ni sera gani ambazo mnazo kimahususi kabisa zinazowagusa wanawake lakini vijana kwenye eneo la uongozi?
Swala lililoko hapa nimezungumza swala la haki. Swala la haki ni pana, na tukishazungumza swala la haki tunazungumza kwamba kila mtu anachostahili akipate. Kwa hiyo mimi kama chama cha CUF na kiongozi wake, nitakachokihakikisha ni kwamba anachostahili mtu anakipata. Kama ni mwanamama anastahili jambo fulani, atalipata kwa stahili yake. Kama ni kijana anataka ajira, atapata kwa stahili yake. Kwa hiyo ustawi wa jamii utakuwepo kama haki ya msingi ya mtu, na mtu atapata hiyo haki kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo hiyo haki itakuwa taken care of. Kwa hiyo ndio hali halisi.
Na kwenye eneo la uongozi sasa, ni kwa namna gani mtawapa nafasi pengine ya wanawake na vijana kushiriki kwenye nafasi za maamuzi?
Hili neno kuwapa
Sasa kuwapa nikimaanisha kama nilivyosema, sera zenu zinatengeneza kwa namna gani mazingira ya kwamba wanawake na vijana watashiriki?
mazingira, kwa mfano wewe nikwambie tu ndugu mtangazaji, ukiambiwa kwamba chakula kile pale, unakuwa na uchaguzi wako ukile au usile, lakini umeonyesha chakula kile pale, ukiwa na njaa utakila kile chakula.
Maanake umesema chakula kipo, sasa mazingira ya mpaka mmeandaa.
Na wale nataka kuambia sasa, kama chakula kipo manake kimeandaliwa, kimetoka sehemu kikaandaliwa. Kwa hiyo na mambo ya kina mama, vijana, ajira, sio na vitu gani, ninachotaka tu mimi kusema ni kwamba hivyo vitu serikali itavitengeneza viwepo, lakini huwezi kumpeleka ng'ombe kwenye maji ukamlazimisha kunywa maji. Kwa hiyo watapewa hizo fursa, anayetaka anaiomba. Unaona, anaiomba hiyo fursa na anapewa hiyo fursa. Kwa mfano mpaka sasa hivi ukiangalia Watanzania wale wengi, haya ninayozungumza kwa experience yangu nimeyazungumza kwa watu wengi, lakini watu wengi hawaamini kama mimi. CUF itatoaje elimu bure? CUF itatoaje afya bure? CUF itatoaje ajira kwa watu wote? Watu wameshakata tamaa kabisa, wanafikiri kila wanasiloliweza wenyewe, kila mtu haliwezi. Unaona? Kwa hiyo ni lazima tufike mahali sasa, hata haya makundi unayoyataja ya kina mama, makundi sio ya vijana, makundi ya kina nani, tuwaambie kwamba wanayo nafasi wao kwa hapo walipo ya kufanya jambo wanalohitaji kulifanya. Kwa sababu mtu anapofikisha miaka 18 anahesabika kuwa ni mtu mzima. Hatuna haja ya kumtenga kwenye grupu hili, huyu ni mwanamke, huyu ni kijana, huyu ni nani, huyu ni nani. Tuna haja tu ya kumwambia kwamba ukishafika miaka 18 una haki 1, 2, 3, 4, 5, zitumie. Kwa hiyo
Unadhani kwa mazingira tulionayo hivi sasa imefikia hatua ya wanawake lakini makundi kama ya vijana pamoja na watu wenye ulemavu wanaweza wakashiriki katika vyombo vya maamuzi kutafuta nafasi pasi na kutengenezwa mazingira mahususi kabisa?
Mazingira mpaka sasa hivi tunapozungumzia haki, tutaitoa hiyo haki. Nafikiri naomba mnielewe vizuri, na ndugu wananchi ambao wananitazama kwa sasa hivi wanielewe. Ninapozungumza labda haki ya ajira, hatutaangalia kwamba huyu ni mlemavu, huyu si mlemavu, tusimwajiri. Ili mradi ana sifa za kuajiriwa tutamwajiri. Lakini kama hana sifa za kuajiriwa kwenye sehemu hiyo, hatutampa hiyo sehemu kwa sababu hana sifa. Hatuwezi kusema kwamba labda mlemavu hawezi kutembea, halafu tukasema kwamba tumpeleke jeshini. Hawezi kukimbia, hawezi kufanya nini. Hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tunampa haki yake kulingana na yeye alivyo. Kwa hiyo sasa mimi ninachoweza kuwasihi tu Watanzania ni kwamba tayari hata sasa hivi mazingira yapo, ila sisi kama CUF tutaboresha zaidi ya mazingira, watu watumie haki zao kwa hiari zao bila kuwalazimisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya yote ambayo tumezungumza, Mheshimiwa Gombo, wanasema pasi na uwepo wa amani inawezekana ikawa ni kazi bure ama ni ndoto ambazo utekelezaji wake utakuwa ni utakaochukua muda mrefu sana. Na kwa muda mrefu tumekuwa tukisema Tanzania ni kisiwa cha amani, sivyo? Lakini ukiachana tu na kuitaja kama ni kisiwa cha amani, imekuwa ni tunu ambayo tumerithishwa tangu waasisi wa taifa letu la Tanzania. Ni jambo lipi ama ni kwa namna gani nanyi CUF Mtakapopata ridhaa ya kuliongoza taifa letu la Tanzania, mtahakikisha amani tulionayo inaenda kulindwa vilivyo?
Amani ni tunda la haki. Kama haki haitendeki, amani haiwezi kuja. Itakuwepo tu kwa muda mfupi. Kwa sasa hivi malalamiko yaliyopo Tanzania ni moshi, tunaona moshi, lakini tunasema panapofuka moshi pana moto. Haki za Watanzania nyingi zinafinyangwa. Watu wanapolalamika kwamba watu wanapotea, sio wajinga, sio wehu. Kwa hivyo tuseme tu kwamba lazima CUF tuhakikishe kwamba haki inatendeka ili watu wasitoke kwenye haki waseme kwamba sasa tunajifanyia wenyewe mambo yetu. Kwa hiyo amani ni tunda la haki. Sasa hivi serikali iliyopo inaendelea tunda hilo kulimomonyoa momonyoa. Lakini pia labda mimi sijui Kiswahili au namna gani, lakini ninachojua mimi ni kwamba tunu si kitu ambacho kinatengenezwa na binadamu. Amani inatengenezwa na sisi wenyewe wanadamu. Tunaweza tukaamua tuwe na amani au tusiwe na amani. Tukisema tuamue tusiwe na amani, ndio haya mambo ambayo ya kusema wengine wawe nacho, wengine wasiwe nacho. Kama hali inavyoendelea sasa hivi. Wengine wana kipato kikubwa, wengine hawana. Wengine wana kazi nzuri, wengine hawana. Kwa hivyo sasa ukitengeneza magrupu ya namna hiyo, hutendi haki. Na usipotenda haki, tayari amani itavunjika. Kwa hiyo amani ni tunda la haki, na hiyo sio tunu. Tunu ninavyoelewa mimi kwa lugha tu ya kawaida ya Kiswahili ni vitu ambacho ni natural given, yani vitu ambavyo unazaliwa unavikuta vipo, ni tunu umepewa na Mwenyezi Mungu.
Ambacho kama ulivyosema sasa pia ni kwamba sisi wenyewe tunalo jukumu la kuipoteza, no, kwa maana ya kwamba ikakosekana hiyo amani ipo ndani ya mikono yetu, si ndio?
Unaona?
Na ndipo nikauliza hapo kwamba ninyi sasa mtafanya nini katika kuhakikisha amani inaendelea kudumu katika taifa la Tanzania?
Tutatenda haki. Kwa kifupi kabisa jibu la swali lako ni hilo kwamba tutatenda haki. Kama nilivyokuambia, amani ni tunda la haki. Watu wasipotendewa, wasipopewa haki zao ambazo wanazihitaji, watageuka kwenda kwenye kuvunja amani.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutazame Tanzania na ushirikiano na mataifa mengine, kuanzia kwenye ushirika wa kikanda na kimataifa kwa ujumla wake. Tumekuwa ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na jumuiya nyingine nyingi mpaka ulimwenguni kwa ujumla wake, tukiwa ni tupo Umoja wa Mataifa. Na ninyi sera zenu zinautazama vipi utangamano wa Tanzania na mataifa mengine?
Tanzania kama wanavyosema waungwana kwamba sio kisiwa. Tanzania ni sehemu ya dunia. Na Tanzania ina vitu ambavyo wengine hawana. Na nchi zingine ina vitu ambavyo Tanzania haina. Ni kwamba Tanzania sisi kama CUF tutafanya biashara na wale ambao watakuwa willing kufanya biashara na sisi. Na uhusiano wetu wa kimataifa tutashirikiana na wale ambao watakuwa willing kushirikiana na sisi. Lakini hatutakuwa tayari kama CUF kupangiwa nini tufanye. Hatutakuwa tayari. Ila tutazungumza na watu ambao tunaona kwamba tukilifanya hili litaenda vizuri katika mustakabali wa uendeshaji wa taifa letu. Tutashirikiana nao, lakini hatutakuwa tayari kwenda kupiga magoti kwa watu na kusubiri tupangiwe kitu gani cha kufanya. Hatutakuwa tayari kama CUF. Hatutakuwa tayari. CUF tunalenga kujitegemea na kutumia rasilimali zetu na tufanye mambo yetu wenyewe, sio kwenda kubishabisha hodi kwa watu wengine mpaka waanze kutupangia kitu cha kufanya sisi. Kwa hiyo hilo hatutakuwa na time nalo kabisa.
Sawa sawa. Na tukiwa tunahitimisha sasa mazungumzo yetu, Mheshimiwa Gombo,
Ndio.
pengine ni lipi ambalo unaweza ukawaambia sasa Watanzania pamoja na mazungumzo yetu haya, tunachora mstari kwa kuambia kwa nini wawaamini CUF mwaka huu katika kinyang'anyiro cha chaguzi mkuu ili hatimaye mwishike dola?
Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia, mwenye miguu haambiwi tembea, atatembea mwenyewe, na mwenye kuona ataona mwenyewe. Watanzania wote wanaona hali inavyoendelea sasa hivi, wanakiona chama ambacho kinaongoza Tanzania kilivyo sasa hivi na kinavyofanya kazi. Watanzania wameshaona mapungufu waliyoyaona, na sasa ni wakati wa kuiamini CUF ikarekebisha yale mapungufu ambayo kila dakika wanayarekebisha. Tunaomba sana siku ikifika wakanipigie kura mimi na chama changu cha CUF, watupe mamlaka hayo tuweze kuyafanya haya ambayo watu wanafikiri kwamba hayawezi kufanyika, na tutayafanya, na watu waamini hivyo. Waache ile phobia ya kufikiri kwamba jambo fulani haliwezekani tu atalifanya mwingine.
Phobia kumaanisha uoga au hofu.
Uoga, hofu ya kusema kwamba bwana hili jambo ni fulani tu ndo anaweza, hili jambo ni wazungu tu ndo anaweza. Hapana, haya ninayoyasema yanawezekana. Kuna nchi ambazo zimeweza kufanya mambo hayo. Waiamini CUF kwa maana ya kwamba sisi tutayafanya haya, waache uoga, na kwamba waende siku ya kupiga kura wakapige kura, waache na zile imani za kusema kwamba Kuna vyama vingine mara vyama si ni vya CCM, kuna vingine si imefika wapi na nini. Yaani wasipokwenda kupiga kura wanapoteza haki yao, na wakipoteza haki yao ya msingi watachaguliwa mtu ambaye hawamtaki, wataendelea kulalamika. Kwa hiyo ni wasihi tu wa Tanzania wasiache kwenda kupiga kura, waende wakapige kura, wapige kura chama cha CUF, halafu kitawapa hayo mahitaji wanayoyataka. Na muda mwingine tena CUF ikishindwa kufanya yale ambayo Watanzania wanataka, wapigie tena kura chama kingine.
Chama kingine.
Sio lazima kung'ang'ania tu chama kile kile, chama kile kile, eti kwa sababu umezaliwa humo, hata kama kinaharibu. Lazima Watanzania kwa vile wanaona na wanalalamika, basi na waondoe hao malalamiko yao kwa kwenda kupiga kura. Wahakikishe kwamba wanaondoa kile wanachokilalamikia, wanaweka kitu kingine ambacho wanafikiri kwamba hawezi kukilalamikia. Na chenyewe kikifanya vibaya, nacho wakiondoe, waweke tena kingine. Wasione haya, hata kubadili kila miaka 5 wanabadili chama, hakuna shida, ili mradi tu haki yao itimizwe na itekelezwe kama jinsi ambavyo wao wanataka. Hayo ndio.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo.
Ndio.
Na mtazamaji wa Kiongozi 2025, huyo alikuwa ni Samandito Gombo, mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha wananchi CUF, lakini akieleza sasa yale ambayo yeye na mgombea mwenza wake Husna Mohamed Abdallah wanaenda kuyafanya pale ambapo wataaminiwa na Watanzania tarehe 29 ya mwezi wa 10, siku ambayo Watanzania ndio wataenda kupiga kura. Na sasa endapo wataaminiwa, basi watakayoenda kuyafanya ni yapi? Kwa kinagaubaga tumeyazungumza hapa. Ninakushukuru sana kwa wasaa uliotenga kufuatilia kipindi hiki cha Kiongozi 2025, na ndio tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa muda wote huu umekuwa nami Ashar Thomas, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata hapa hapa TBC1. Hadi wakati mwingine, amani endelee kuwa nawe.